What's up, my good people? Welcome back to Kenya Alpha Media. Today we take you deep into Kibra, where creativity, comedy, irony, and raw talent have come together to create a unique entertainment movement that is capturing the attention of social media audiences. Kibra Laugh Industry, and this is a piece of it.
Hapa jo tunafanyanga biza nini buda? Tunakujengea nini?
Tunakufungulia web.
Tuko na shughuli bana, ukitaka kuhama unakutana na Heha Movers. Tunakuhamisha, tunahamisha.
Heha, wahio.
Wahio. Hapa ni Heha Agency. Heha Agency tunapeana.
Heha Mediators.
Hii ni Heha Meditator siku zote. Sio na shughuli mob.
Here, ordinary situations become extraordinary comedy. From relationship and government services to loans, moving houses, banking problems, and everyday struggles. These creators have mastered the art of turning real life experiences into hilarious stories. Their secret: irony, satire, parody, and unforgettable characters. And the result is pure entertainment. But who are the talented people behind Kibra Laugh Industry? How did this creative movement begin? And what make their content so relatable to thousands of viewers? Today, Kenya Alpha Media takes you behind the scenes to meet the faces, characters, and creative minds behind the laughter. At Kibra Laugh Industry, almost anything can become a business, at least in the world of comedy. Need a website? They have got digital services. Need help with government portals? Apparently, they have got that covered too. Need to move houses? Enter Hair Movers. Need money? Well, that's where Hair Agency enters the picture. And if two people are fighting, don't worry, the Hair Mediation team is ready to bring everyone to the table. But remember, there is a twist. It's all comedy, satire, and entertainment. Kibra Laugh Industry fictional digital department claims to handle everything from website creation to online services, because apparently even the internet needs a little Kibra magic. From KRA related processes and official online applications to documents, photo, formatting, driving license, renewals, vehicle inspection, bookings, and student-related applications, nothing escapes their comedic imagination. They take familiar experiences that Kenyans deal with every day and transform them into hilarious entertainment.
Yo. Hapa jo tunafanyanga biza nini buda? Tunakujengea nini?
Tunakufungulia website, data room ni data room.
Data room.
Tunafungulia
Tunakuuzia, tunakuonesha how to market your business hapo bado.
business marketer.
Buda hapo hivyo.
Hapo hivi website ni yetu, tunakufungulia website, tunakudesignia.
Bado tunawajengea manini?
Si ni madesigner, malogo nyontaka.
Kuna malogo bado. Kuna manini hapo kuna tenders hapo. Ni shughuli bado tuna deal nazo zote.
Na kaa kuna tenda, Ukiwa tu unatuletea
Ukinini tutakutupia tu hapo nini utufollow na tutakupatia nini usubscribe hapo na kila kitu itakuwa poa. Tunajua venye utafanya business management yako yote.
ya
We tuvutishe na rada alafu
kila kitu, tutakupeleka na mtara.
na mtaratara.
Are you planning to relocate? According to Kibra Laugh Industry Universe, Hair Movers is ready to take you from point A to point B. House, office, furniture, or perhaps that friend who has overstayed their welcome. Apparently, Hair Movers can handle it all.
Tuko na shughuli bana, ukitaka kuhama unakutana na Heha Movers. Tunakuhamisha, tunahamisha vitu zako, unatupea tu kifungu, unatuonyesha mahali unahama, Vitu zako unapata tumeweka BA. Ama aje buda?
Kabisa. Ndio inafaa hivyo, mpaka hata unapata ni aje. Wewe bora utupatie mpaka password yako ya comp. Hata password yako ya safe. Utapata kila kitu wako tumekuwekea tu poa. Hata Kila kitu.
Kila kitu.
Wewe hata ukituonesha ni nyumba ndo unahama ndani. Umetuachia key. Tunaweza enda, ukienda job utapata kila kitu yako. Tumeshaiweka ndani ya nyumba.
Hata watu wa Westlands, watu wa Yaya, watu wa Kitisuru wote. Ukitaka tu kuhama hapa ni Heha Movement. Kila kitu, vitu zako tunakuwekea safe, unatupea password yako ya vitu, tunakuwekea kila kitu safe. TV yako tunakuwekea, tunakumontia vizuri, ama aje buda?
Kabisa, mpaka wifi yake yote.
Tunadunga.
Tunamdungia kila kitu.
Kiheha.
Si mimi ndo Heha.
Nyumba iko set.
Awo. Nyumba iko set, hata ni aje mpaka chakula yote tunakupikia upate ni aje. Rada ni bie.
Then comes the financial department, Hair Agency. In their satirical world, customers can supposedly bring variable assets such as TVs, home theaters, fridges, cookers, or cars and receive quick financial solutions. And what happens when a check takes forever to clear? Well, Hair Agency supposedly has an alternative solution. There's even Forex.
Heha.
Wahio.
Hapa ni Heha Agency. Heha Agency tunapeana ma loans hapa hivi. Ukiwa na mbulu, ukiwa na fridge, ukiwa na kitu yoyote, hata gari yako, wewe unakaa tu, usijisumbue, usihangaike, ni youth for youth bana jo. Kama uchukue loan, peana stakabadhi zako. Ama aje Heha?
Bana, hata waswa ma salary yao. Unapata hizo macheck zao mtu wangu, maybe uko na shida ya kutumia check hiyo time. Unaona? We nikamia na hiyo check. Mimi nitakuaido. Na ukuje peke yako. Kama peke yako ni kwa ido.
Alafu pia tunabadilisha currency. Uko na umetoka Dubai, umetoka wapi, umekuja na doza nje. Uko na ma US dollar, uko na manini manini. Tunakubadilishia.
Umesikia hapa ni Heha Agency, na ukam peke yako kwa shughuli yoyote.
Heha Agency. Yako.
Shughuli haitaki muongozano.
Kabisa.
They have also introduced another department called Hair Mediation Team. You got beef, relationship drama, two friends have unfollowed each other, or perhaps the neighborhood WhatsApp group has completely exploded. Enter the Hair Mediation Team. Their fictional mission is simple: bring people together, encourage accountability, resolve disagreements, find common ground, and somehow restore peace. From friendship drama to relationship disagreements and social media wars, everything becomes material for comedy.
Heha Mediators.
Hii ni Heha Meditators siku zote. Siwa na shughuli mob na upiga shughuli mob, shughuli legit legit, shughuli safi.
Unapata ni aje msi anacheza demu wake. Unapata huyo dem ni aje akituletea hiyo malalamishi, si tunajua vile tunakuta uchali, tunamleta hapa kwa ofisi na tunamshoniaje oya reform, unaweza change na changes inaanza na we Na wewe.
Na wewe. Kweli. Alafu bado ati msee kuwa na deni yako hataki kukupea ganji yako, mtu amekatalia pesa yako, yani deni. Unatushtua tu hapa, tunamtokea hadi area yake, tunamleta hapa kwa chemba yetu, tunabonga naye kizungu tu polepole polite. Akirudi area wala anakulipa deni yako.
Umeweza kugongewa, tuoneshe uchali anakugongea. Tunamleta hapa, tuna make sure mara ingine ameheshimu heshima.
Hii ni shughuli ya Heha Meditators siku zote. Na shughuli zetu ni legit legit. Tuite bana, tukupigie shughuli ufurahie bana.
Kabisa, siku zote Heha Mediators.
Siku zote.
But Kibra Laugh Industry isn't simply about making people laugh. Behind the jokes is something deeper. The creators are reflecting the realities of everyday Kenyan life: taxes, government portals, banking frustrations, moving houses, financial pressure, relationships, friendship drama, and the struggles that ordinary people experience every day. Instead of simply complaining about these experiences, they turn them into characters, stories, and comedy. And that's what makes the content relatable. You don't just watch it, you recognize yourself in it. Kibra Laugh Industry demonstrates one important thing. You don't need millions to create millions of laughs. With creativity, imagination, and a phone camera, ordinary people can create extraordinary entertainment. Their world is unpredictable. Their characters are unforgettable. Their situations are ridiculous. And the irony is on another level. There's more than just comedy. It's a creative expression of everyday Kenyan life. Guys, that's all for today. And if you like the video, kindly subscribe for more updates.